Ah, sister. Vipi, mbona kama una mawazo hivi?
Hamna. Nipo sawa.
Upo sawa kivipi? Wewe niambie. Chochote mimi naweza kafanya.
Sina shida yoyote, mimi nipo sawa mbona.
Hauna shida kabisa?
Ndio.
Haya.
Wewe. Hiyo simu ya nani?
Ah, simu yangu.
Simu ya kwako? Umeitoa wapi hiyo simu?
Kuna mdada fulani amenipa hii simu.
Hivi huyo mdada gani anaweza kukupa wewe simu? Ina maana watu wengine hajawaona? Ha? Beni, isije kwa umeanza wizi wewe ujue.
Wizi? Mimi sijaiba dada bwana.
Beni, nisikilize. Matatizo nilonayo yananitosha. Tafadhali sana nakuomba usiniongezee matatizo.
Dada, nisikilize bwana. Unajua wewe kila siku unaongea sana, mimi sipendi unajua. Alafu mwenyewe nishachoka unajua. Kwa mimi niibe sina akili au? Mimi niibe sina akili?
Beni, unasemaje?
Ah, dada unazingua bwana.
Wewe. Wewe. Karibu.
Asante. Sasa hizi dada.
Salama.
Samahani, nimekuja kuulizia hapa ndo anapokaa Gau.
Wewe nani yake?
Mimi ni dada yake.
Dada yake? Haya sawa. Gau hapa hayupo saizi, ametoka. Ulikuwa na shida gani na?
Amna, nilikuwa nataka nimuone maana kuna maelekezo nilikuwa nataka nimpe.
Vipi hayo maelekezo huwezi kutupa sisi?
Mpaka nimuone mwenyewe.
Sawa. Gau muda wake wa kurudi ni jioni. Kwa hiyo kama unaweza kumsubiri, utamsubiri. Au kama vipi uje baadaye.
Basi sawa, akija mwambie dada yako alikuja kukuulizia.
Ah. Sawa, hamna shida.
Aya, asante.
Aya, karibu.
Wapi ninakosea wapi? Mbona kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi? Wapi mimi nakosea wapi? Mola kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?
Pelini. Pelini. Mambo vipi Pelini? Ah, Pelini. Nijibu hata salamu yangu basi.
Wewe, nilikuambia nini wewe? Nilikuambiaje? Si nilikuambia ukae mbali na mimi wewe? Eh? Naona ushaanza kunifuatilia eh?
Lakini Pelini, muda wote bado na hasira na mimi tu. Kweli?
Kwa hiyo ulioyafanya unaona ni mazuri ili na mimi nikuchekelee tu. Hivi unajua Kidebwai, wewe ulikuwa rafiki yangu mzuri sana. Ulikuwa rafiki yangu mkubwa kweli. Nilikusaidia kwa kila kitu. Lakini ukaniona mimi sifai, ukanifanyia vitu vya ajabu.
Pelini, yashapita, tugange ajayo.
Yashapita, tugange ajayo. Sasa nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi. Usitake nikuonyeshe upande wangu wa pili. Unanisikia wewe? Usitake nikuonyeshe upande wangu wa pili. Kaa mbali na mimi.
Pelini.
Wewe. Wewe. Tena nisikilize. Ukiniona popote napita, pita kushoto na mimi nipite kulia. La sivyo utanijua mimi ni nani.
Pelini.
Minafuta chozi, napiga moyo konde, najua litapita, cha Mungu ni mwombe. Yamenijaa majonzi, mtoto msakatonge, ili atimie sala gani miniombe. Kama kazi nafanya sana, kama dua shamomba Maulana, napambana ila bado.
Karibu. Daperini. Karibu mpenzi.
Asante. Mambo?
Poa, mzima wewe?
Mi mzima za siku.
Safi, karibu mpenzi.
Asante.
Wakindululwe.
Abi mama.
Naona tuna mgeni.
Huyu tuliokuwa tunakaa naye kwa mama mdogo kule alikuwa anafanya kazi. Ila baada ya mama mdogo kuondoka, kasema aje kukaa huku kufanya kazi kwanza, akirudi atarudi kule.
Huyu mchafu ndani ya nyumba yangu. Wewe kwanza hivyo ulivyo, nani kakuruhusu ukae kwenye sofa langu? Eh? Ujioni? Inuka, inuka, nikiongea na wewe inuka.
Mama.
Mama nini? Wewe nikiongea hutaki kuongea na mama yako hivyo. Funga mdomo wako, umesikia? Wewe hii nyumba yangu haitaki wachafu, umesikia? Kaoge, ubadilishe hizo nguo zako.
Lakini dada, mbona mimi nimeoga, nimetoka nyumbani nimeoga na nimebadilisha nguo.
Hapo ndo umeoga. Usipooga unakuwaje sasa? Eh? Mchafu mkubwa wewe. Sasa kama unataka kufanya kazi humu ndani, sasa hivi nenda kule ndani kaoge, kabadilishe nguo.
Mama, inatosha.
Wewe ninapoongea funga huo mdomo wako. Sijui tunaelewana? Funga bakuli lako hilo. Wewe nilichokiongea nadhani umenisikia.
Nakusikia.
Ndani. I say. Alafu wewe huu ujinga wako huu unaoniletea hivi, nyie mwaga mnafikiria kweli kabla ya kutenda?
Unataka mfanyakazi wa aina gani mama? Mnachoka.
Muone kwanza. Mfanya kazi, mfanya kazi, mfanya kazi mchafu kama nini wewe, mjinga ni?
Gau.
Dada, napitia wakati mgumu.
Sawa, na wewe bwanako sasa hivi yuko wapi?
Yule pale alinikimbia muda mrefu sana na sina mawasiliano naye toka aondoke.
Basi ngoja niende nyumbani nikaongea na damu kubwa, kama atakuwa amelizika urudi nyumbani. Hayo maisha unayoishi sio kabisa, mdogo wangu.
Sawa dada.
Shika basi, itakusaidia sawa.
Asante dadangu, nashukuru kukuona.
Haya, bye.
Mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie. Mamangu, mimi hapa kijijini naona siishi kwa furaha, siishi kwa amani. Kwa sababu kila ninapotembea, kila ninapoenda naoneshewa vidole. Kijiji kizima kinanionyesha mimi vidole. Hapo jana nilikutana na Pelini, alinisimamisha na kuniambia maneno mengi sana ambayo yaliniumiza. Nilijiona mtu ambaye nimekosea sana kile kitu ambacho nimefanya. Mama, mimi nimekuita unisaidie kitu kimoja tu. Najua hicho kitu kwako itakuwa ngumu, lakini inabidi nielewe. Mama, mimi naomba uniruhusu niende kwa dada hata kwa miezi miwili, ili nikapumzishe nafsi yangu, nikatulie kidogo, maana sina raha kabisa mama yangu. Naomba unisaidie hilo.
Hivi wewe unajiweka roho juu kabisa, kuna matatizo gani hapa? Yaani kila ukikaa wewe ni kutaka ni safari uondoke tu hapa. Ukiulizwa, oh, mimi hapa na sijui nasakamwa tu nafanya, kuna matatizo gani hapa? Mimi mbona kawaida tu. Mimi ninachoona wewe yule binti umempenda sana. Ndio maana unasumbuka. Hakuna chochote kingine.
Kwa sababu unakaa hapa tu umetulia hadi jioni, unaoga unalala, unaona sawa. Lakini mimi humu mtaani ninapopita naoneshiwa vidole, kidebwai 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 kidebwai. Ile ndo siwezi. Hadi rafiki zangu sasa hivi wananikataa kabisa. Ndio maana nikakuomba mama yangu unipe miezi miwili, nitarudi. Na kuhusu kukaa hapa, yule kijana yupo ambao karudi kazini, atakuangalia.
Ataweza wapi kuishi na mimi yule namuona mtu yupo kama chafya? Mara hayupo, mara yupo. Huko alipokwenda sielewi kama akaharibu au hajaribu. Wewe uniache mimi unamtegemea yeye ni vipi?
Mama, sikiza nikwambie. Sawa, mimi ni tegemezi kwako, ila huyu dogo si amekuja, atakusaidia. Eh?
Hawezi kuniangalia kama wewe.
Mama, shikamoo. Dada vipi? Fresh mama. Nakaa kidogo.
Sio kwanza kapu na mazungumzo na
Vipi, mbona unaamka tu asubuhi asubuhi na kiredio? Wapi?
Nilikuwa naenda hapo kwa nani kwa majamaa zangu kwenda kucheck show.
Ah, okay. Sikia. Kuna kitu nataka nikuelekeze. Mimi nahitaji kuondoka. Sawa? Najua shughuli zako, mambo ya mziki mziki unazurura sana. Mimi naondoka. Yapo miezi miwili tu. Naomba muangalie bi mkubwa. Sijui umenisikia?
Miezi miwili? Ah, si kweli brother.
Sikiliza. Mazingira yote nitaacha. Sawa? Mimi ninachotaka uangalie mifugo tu hapa, ukae na bi mkubwa, umwangalie bi mkubwa. Mimi nitarudi kwa sababu kuna shida ambazo zinanisumbua. Nitaenda, nitarudi, utafanya mazingira yako.
Mimi huyo hata kama nitaishi naye lakini sio sana wewe. Wewe ndio kila kitu kwa kuniangalia mimi hapa. Si umeelewa? Na hata kama utakwenda hata kwa mwezi mmoja tu, sio miwili au mitatu.
Hiyo mwezi mmoja mimi nipo tayari. Nitaenda, nitarudi mamangu, sio na wasi.
Sawa.
Wapi ninakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?
Maisha haya yamekuwa magumu sana. Kila nikipambana kwa hali na mali nashindwa, sijui hata nakosea wapi. Dadangu anahangaika huko na kule, lakini bado mambo yanakuwa magumu. Yaani vitu vingi vinapoteza. Ee Mwenyezi Mungu, kwani tunakosea wapi?
Odi. Odi.
Beni. Wewe. Beni.
Shikamoo.
Marahaba, vipi mbona hivyo?
Hamna, kawaida tu.
Mpaka unanitisha. Ha, tuachane na dadako yupo.
Dadangu katoka.
Basi sawa, tutawasiliana naye baadaye.
Haya.
Haya, acha kuwa na mawazo.
Haya, haya.
Haya, akija utamwambia nilikuja. Haya, kwa heri.
Ah, ah, uyelelelelele. Ah, ninafuta chozi, napiga moyo konde, najua litapita, cha Mungu ni mwombe.
Wewe umekuja kulala hapa? Unavyoiona hii nyumba ina usafi gani?
Samahani dada, najisikia vibaya ndio maana nikapitiwa na usingizi.
Samani hizo zipeleke kwenu. Umesikia? Nyumba yangu haiwezi ikawa chafu namna hii afu wewe umelala. Na kulipa mshahara wa bure.
Hapana dada.
Eh? Eti hapana. Hapana. Sina kuuliza wewe una shida gani?
Dada nisamehe.
Samahani dada. Huyu ana nini huyu?
Wapi ninakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi? Wapi mimi nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?